Huko sema watafuata kitabu na sunna, wafuata hawa zao. Ule shekhe wao hana ruhusa ya kusema jambo ambalo litamgusa mfalme kabisa kabisa. Lazima afuate mwenendo wa wale wafalme, fatwa iambatane na mfalme, sio mfalme kwa ataiambata fatwa. Kinyume cha zamani. Zamani alikuwa mwanachuoni alikimgilia mfalme na akamwambia atakalo, na mfalme akamwambia marhaba, nimesikia tena usituache, ukiona jambo kama hili utokee, sisi tuko chini yenu bwana, mtuongoze. Zamani tulisoma visa kama hivi vingi sana, na mfalme kama hakusikilizwa alikuwa hajali apigwe, hajali asumbuliwe, lakini madamu na haki. Na yeye yule mwanachuoni alikuwa hasemi kwa hawa, hasemi kumchukia mfalme wala kuchukia raia, alikisema ni haki ameiona, na uko tayari akibadilishwa fikra aiache ile haki. Sasa kwetu hakuna mambo kama haya. Visa vingi watu kupambana na wakubwa bila kujali, na wale wakubwa walikuwa hata hawaoni uchungu kuambiwa, bali walikifurahika. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alitoa makosa mbele ya watu, aliinuka akamwambia, alhamdulillah, la khaira idha lam taquluha lana wala khaira idha lam nasma'ha minkum, hapana kheri kenye hamtuambii maneno kama haya, na hakuna kheri kama si hatusikilizi mkituambia. Tuambieni mambo kama haya, twataka mtuambie. Mwanamke alikimtolea makosa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alisema sasa nataka mahari yasizidi mahari ya wake za Mtume na banati wa Mtume. Mtu akioza harusi zaidi ya hapo nitamwondolea. Akainuka mwanamke akamwambia, sasa Umar, tufuate Qur'ani tukufuate wewe. Qur'ani imetuambia wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a, lau mkampa mwanamke qintar msimchukulieni, mwacheni haki yake, ili maanake tuweze kutoa mahari hata qintare. Sasa wewe tuambie tufanye kipimo maalumu, na Mungu ametuachia khiari tufanye. Sayyidina Umar akamwambia asabat imraa wa akhta Umar, mwanamke amepata na mwanamume Umar amekosa. Amekubali Sayyidina Umar kwa amekosa. Masahaba walikimwambia wakimtolea makosa, na wote khulafa rashiduna wakitolewa makosa walikifurahika, na wale wafalme ambaye kwamba watafutao uadilifu ukiwatolea makosa walikikubali. Sasa iwapi sasa? Sasa mfalme yeye ndiye alomtawali mwanachuoni, na mwanachuoni kwa bwana, siwezi kusema kweli ile makosa hakuna ndani ya Qur'ani wala katika hadithi, lakini sasa mfalme ataka nikimwambia nitatolewa kazini mimi. Wacha kitabu na suna tuache kando, lakini nisije nikaharibu kitumbua changu. Wengine kwambia hasa mimi nakitengeneza kitumbua changu, nikitia matope au kitia mchanga sitokila tena, wacha tena tu, hata natungie motoni. Ndio Mtume sasa akasema ajraukum ala alfutya ajraukum ala an-nar, jauri zaidi kutoa fatwa ndiye jauri zaidi kuingia motoni. Maana yake ndio motoni mwanzo, wewe ujitolee fatwa kwa ajili ya maslaha yako. Watu walikikataa kutoa fatwa, wakiambia hatujui jambo, akiulizwa. Wengine wakambia la, msiniulizeni mimi, mimi sijafika wakati wa kuulizwa, kamuulizeni kadhaa. Na ule la, msiniulizeni mimi, na ule msiniulizeni mimi. Pengine fatwa ikazunguka, kula mmoja aogopa, kwa sababu hataki kutoa fatwa, sababu yeye hajafikia wakati wa kutoa fatwa, na yeye ni mwanachuoni mkubwa kabisa. Mayahudi wametuondoshia heshima ya ulama. Sasa wako katika hatua ya pili, kuondosha heshima ya Uislamu, uonekane Uislamu ni kitu kibaya kweli kweli. Mtu kwa Muislamu manake ni kama kuwa na sifa zile mbaya ambazo kwamba tuambiwazo, labda amekuwa nani, amekuwa ni mafia, amekuwa ni nazi, kama amekuwa ni nani, magaidi, kumetoka majina kamusi mrefu, Alqaida, Alqaima, Alrakia, Sajida, zimejazana zote zapingwa. Tumekuwa sasa, umekuwa Uislamu waonekana ni kitu kibaya na Uislamu wake ni kitu kizuri. Tupige ni mifano ya kwetu sisi tulipokuwa ni Waislamu tu, tuishi na heshima ya Uislamu, miji yetu ilikuwa na amani namna gani? Majumba tukilala wazi, si Lamu, si Unguja, si Mombasa, si Bagamoyo, miji ile ya Kiislamu ambayo likiishi jumuiya za Kiislamu, majumba yakilala wazi, na mtu akitaka kuondoka kwenda safari, pengine kitukua ung'ongo au kamba kafunga katika reza tu kufahamisha kuwa sipo, na atakwenda mwezi mzima.
Asubutu mtu kugusa. Sasa tizama milango ya chuma iliyojazwa, mlango wa kwanza, wa pili, kufuli saba zimetiwa. Huogopea nani? Binadamu. Zamani alikuwa mtu kiokota kitu kile bwana, utaona cha tafuta, utaulizwa tu, hakuna hata mmoja afanya ujauri akasema ni changu. Mimi hapa hapa Unguja nimeona safari moja zimeokota shilingi 100 msikitini. Za nani? Za nani? Kuna mmoja, na si zangu, na si zangu. Zimekaa siku mbili, atafutwa mwenyewe. Hakuna mtu kubahatisha akasema bwana zangu. Kwa sababu nini? Aogopa kusema ni zangu. Sasa leo oho, tumekuwa mabaya yote ni sisi. Na kwa bwana Mungu hawachi afanye atakalo bwana. Twanyang'anyana, twavamiana, twanyongana, mtu amnyang'anya ardhi mwenzake bila ya kujali. Na Mtume sema mwenye kutukua kiasi cha shubiri ya ardhi, itang'olewa ile ardhi mpaka ardhi ya saba, uvishwe nao siku ya Kiyama katika shingo yako, na itakuwa yote ni moto. Shubiri moja. Ukitukua eka moja utavishwa vipi? Utalibeba vipi hilo shubiri moja kwa ardhi saba? Je, eka mzima utafanya vipi? Lakini hata hujalikaa bwana, ardhi ni ya Mungu bwana. Yeye atafanya nini bwana? Ardhi hatumii kama bwana, mimi nitakutumia, lakini ni yake. Muombe kwa hisani, sikiliza naye kwa bei, ajirisha, fanya kichote, na wewe msaidie mtu, mwazime. Mtume sallallahu alaihi wasallam waweza kumwazima mtu ardhi, waweza kumwazima mtu hata mbuzi. Huyu mbuzi tumia maziwa, siku mtaka hata kuja kumchukua. Waweza pia, waweza kumwazima mtu chochote, lakini hakuna tena. Sasa ni mabavu tu na ushahidi wa urongo, shahadatu zur, uongo. Mtu ko tayari kutoa ushahidi na kutengeneza khati, khatu muzawwar, ikatoa masaini, hata ikaonekana ni ajabu, ilikuwaje? Na mtu akipelekewa aone hata hajali kamwe. Khati imetiwa muzawwar, na watu walikifanya hata wakati wa makhulafai kuletwa khati moja kwa Mtume amewapa watu ardhi, na kuna na mashahidi, mmoja kawa ni shahidi ni Saad bin Muadhi, mmoja kawa ni Muawiya bin Abi Sufyani, mmoja ni Saidina Ali. Ule kadhi kawa, bwana, kwa hisani yako hii karatasi ni uongo. Kwa nini? Akaambia Muadhi bin Jabal, Saad bin Muadhi amekufa kabla ya kusilimu Muawiya. Walikutana vipi katika ushahidi? Mkipanga pangeni. Na ni hatari. Waarabu kwamba idha kunta kadhuban fakun dhakura, ikiwa unataka kusema uongo kumbuka, usije ukanaswa katika urongo. Ule mmoja alipa pasipoti kule sehemu za Kenya za magendo. Maana zamani kuna namna huiba pasipoti ukatia picha yako. Sasa yeye kwa haraka hakuitizama pasipoti, alipoipeleka pale katika safari, ule bwana naye ni mzee, akamwambia bwana, wewe miaka 12. Kaambia pasipoti imeandikwa umezaliwa 1972. Sasa 84 tu, wewe miaka 12 na ndevu zote na kwenda. Sasa alitizama ile kutia picha tu, hakutizama ile mwaka wa kuzaa. Akamwambia wewe hivi miaka 12 hivi akili yako mwenyewe wakubali? Alighafilika kwa hii mpaka leo miaka 12. Idha kunta kadhuban fakun dhakura. Na hii ndio siasa ambayo kwamba ujue hata kule Lamu itapatikana kiswa. Mmoja nahudha alileta magendo, alipopeleka kwa kadhi akasema mimi sina hudha kamwe. Baada ya kule sikuleta mimi, akadai mimi sina hudha. Sina hudha, sina hudha kabisa. Hujui kazi una hudha kabisa, mimi sina hudha kabisa. Kadhi akamjua, kadhi alikuwa na busara, akamwambia kaa pale kwenye bao. Kakaa kwenye bao, baada ya saa akamwambia nenda zako. Ule bwana kaenda zake, kaona ameokoka. Na kule ofisi ya Lamu iko juu, ule kadhi kasimama juu kule katika rosha, kamngojea ule. Akipita nakhudha labbaik, akamwambia mtieni ndani. Sina hudha kamwe, labbaik nini sasa? Maana amefika mwenye nakhudha labbaik, amemtieni ndani tu. Na hapo yataka busara.